Na wanangu, katika watoto wangu mmoja ni choreographer.
Ah, yupi kati ya wale?
Chester.
Unafanya sana pia jogging. Kwa nini?
Napenda jogging kwa sababu napenda kufanya mwili wangu uwe fit na jogging ni mazoezi ambayo unaweza ukafanya peke yako. Kwa hiyo nacheza mpira pia, lakini wakati mwingine sipati muda wa kwenda uwanjani katika ratiba za timu. Kwa hivyo nafanya mazoezi yangu mwenyewe na napenda sana jogging kwa sababu napenda mazoezi yanayokutoa mtu jasho jingi. Mimi napenda kutoka na jasho jingi.
Okay. Tu Msigwa nje ya kile ambacho sisi tunamfahamu serikalini na vitu vingine na official position kama hiyo. Nje ya maisha yale, Msigwa ni mtu wa aina gani?
Msigwa ni mshikaji. Msigwa ni mwandishi wa habari.
Okay.
Msigwa ni mwanajamii. Napenda sana Utanzania wangu, napenda maisha yangu na ndugu zangu na wenzangu, lakini kikubwa zaidi napenda sana mafanikio ya watu wangu.
Okay. Hivi tukasema hivi tunakupa jezi moja hapa kati ya Simba na Yanga, ipi tukupe?
Sasa hapo itakuwa mtihani. Mimi zote ninazo nyumbani. Ukiingia kwenye kabineti yangu, nadhani idadi ya jezi za Simba na Yanga zinaweza zikawa sawa, kwa sababu kila msimu lazima niwe na 3 kits za Simba, niwe na 3 kits za Yanga, za Azam, za Namungo.
Okay.
Sasa hivi nimeanza kupata pia za Ihefu ambayo sasa imebadilishwa. Kwa hiyo mimi napenda, yani hizo nazipenda, lakini timu yangu mimi Majimaji, hiyo sifichi.
Majimaji.
Mheshimiwa, mchezaji wako bora kwenye fainali ya leo shiriki kombe la Ngao ni nani labda?
Boka.
Kwa nini Boka?
Kwa kweli yule mwamba anatisha. Yule mwamba ni beki, ni midfield yeye, ni mfungaji mshambuliaji yeye. Kwa kweli napenda sana spirit yake. Natamani wachezaji wa Tanzania na wao wakawa na spirit za kiwango kile. Yaani ni mtu ambaye yuko so much dedicated akiwa uwanjani. Na napenda sana ile spirit. Kwa hiyo nafurahi kwamba tuna mchezaji kama yule kwenye ligi yetu. Nafurahi sana.
Labda kwa mashabiki ambao wameitika kwenye tamasha mbalimbali, tamasha la Simba Day, Yanga Day, una neno gani la kuwaambia mashabiki wa mpira wa Tanzania?
Kwanza napenda kuwapongeza. Huu ushabiki tunaofanya kwenye mpira wa Tanzania hauendi bure. Huu ushabiki una matokeo makubwa sana katika tasnia ya mpira duniani, kwa sababu sasa Tanzania kwa lugha ya Kikinga wanasema is one of the craziest soccer countries.